Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana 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 e. Da, hii ni hatari tena. WCB muda na wakati kama huu imetinga kwenda kuuaga mwili wa marehemu, namzungumzia Ruge Mutahaba, ikiwa ni kwa mara yao ya kwanza na ya mwisho, na ikiwa ni kwa kushtukiza, hakuna aliyeamini kwamba kingeweza kutokea. Lakini watu wanajiuliza nini kimewapata WCB, nini kimewafanya waweze kwenda pale? Na hilo ndo swali kubwa moja pekee ambalo linafanya watu wajiulize zaidi ya mara moja. Mimi naomba nikusogezee hii na uende ukaisikilize na wewe pia kwa namna moja ama nyingine, na soon after that one utakuwa umejipatia majibu halali kabisa ya kile ambacho kilikuwa kinawafanya washindwe kwenda. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update, na wewe hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV ili usipitwe na kazi hata moja punde pale inapokuwa imejitokeza, au sio? Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimechungulia kwa haraka sana hapa, naona wasanii kadhaa ambao wamefanikiwa kufika maeneo ya Gymkhana, ambapo ni maeneo yanayopatikana eti Gymkhana du, ni maeneo ambayo yanapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo pekee ambayo wamebahatika kuweza kujipatia airtime ya kuja kuuaga mwili wa marehemu Boss Ruge Mutahaba. Wa kwanza kabisa ni the CEO mmoja wapo, I mean mmoja kati ya watu ambao wako kwenye kamati kubwa zaidi ya Nasibu Abduli, namzungumzia Babu Tale. Ameweza kufika maeneo na ametinga kikoti fulani vikisuti fulani hivi na akawa ameweka mzura kwa mbali, lakini amekuwa akionekana pia baadhi ya maeneo akiwa yuko kichwa kawaida tu wazi na akiwa yuko kwenye mavazi meusi kama mnavyofahamu ni wakati ambao yanabidi yavaliwe. Lakini pia nina DJ number 1 kutokea WCB, nazungumzia DJ number 1 ambaye ana run the company ya WCB na chini ya usimamizi wa Simba, yani Diamond Platnumz, namzungumzia ROMMY Jones, na ni moja kati ya watu ambao pia wameonekana kwa ukaribu zaidi. Lakini nimeangalia kwa mbali kama nikamwona Lava Lava, lakini sija confirm. Hebu tuweke pembeni kidogo. Sasa balaa lingine ambalo limejitokeza ndo hili hapa. Ikiwa ni majira ya saa 6 hivi na madakika yake, Harmonize ameingia kwenye msiba. Ndio kitu pekee ambacho kimeshangaza wengi. Amekuja na bodyguard wake kama kawaida kwa ajili ya usalama zaidi, lakini kitu ambacho watu walikuwa hawajategemea ni kumwona Konde Boy akiwa ameingia kwenye msiba, na kama mnavyofahamu ni moja kati ya watu ambao wako karibu mno, karibu sana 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 na Diamond Platnumz, lakini yeye kwa nafasi yake pia amejipatia wasaa mzuri na ameweza kuwasili kwenye msiba. Na kuna vitu vingine pia ambavyo huenda vitajitokeza kwa sababu Harmonize hajaposti chochote kile kuhusiana na Ruge Mutahaba, lakini by the way ameonekana pale. Diamond hajaposti chochote kile, hajaonekana. Anything can happen at any time. WCB wameshatinga kuanzia uongozi, DJ na waimbaji, Simba wa mbuga ya Tandale. Anything, I repeat, anything might happen. E bwana, endelea kutuni ndani ya HBTV kuanzia muda na masaa kama haya ili uendelee kujipatia update. Mimi nakusogezea kila nitakayekuwa nimemwona na nihakikishe pia na wewe umemwona kupitia simu yako, kompyuta, tablet ama kifaa chochote kile ambacho nakitumia kwa ajili ya kuaccess HBTV. Kama ndo mara yako ya kwanza na hujasubscribe, fanya hivyo ili ujihakikishie kupata notification za habari konki ambazo zinakuwa zimejitokeza. Tuungane pamoja, tukutane hapo baadaye.